Walhamdulillahi, Bibi Khadija anakuja kumtembelea Bwana Mtume kwa mahaba makubwa aliyokuwa kati yao, na Mwenyezi Mungu akaweza kuileta roho yake ikija na Jibrilu, na Mtume ameambiwa abashirie pepo.
Katika usemaji wa Mwenyezi Mungu juu ya msiba wa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, afa in mata, je atakapokufa. Hii inaonyesha ni kifo cha kawaida. Ya pili anasema au kutila, au akauawa, inaonyesha ni kifo cha usababishi kutokana na uadui fulani unaweza kutokea na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akauawa.
Nileteeni hapa aliyekuwa mashuhuri anayeeleweka sana. Ma samaitumuhu, mumemwita jina gani? Qulna, tukamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Harban, jina lake nimemwita Harban. Qala, akasema Mtume, la, hapana, jina hilo liondoke. Bal huwa Hasan, isipokuwa yeye kuanzia sasa ataitwa Hasan.
Tunaona kwamba katika Uislamu tuna mtihani wa kuangamia, tena makundi 72 tutaangamia. Kasoro hili ni moja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hija ya mwisho, hijjatul widai, hija ya kuaga Waislamu baibai, Maka hatutokutana tena katika hija, aliwaambia katika maelezo aliyoyaeleza, jamani, mimi nawaondokeeni, watakuja baada yangu makhalifa 12 wote katika Quraish. Vita hii ya Badiri, na Qur'ani imesema kabisa, laqad nasarakumullahu bibadiri wa antum adhilla, Mungu amewanusuruni vita ya Badri na nyinyi mlikuwa dhalili, kwamba ushindwaji wa Abu Sufiani na wenzake katika jeshi la Abu Sufiani la watu wa Maka ilikuwa ni karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Salli ala Muhammadin wa alihi khairil wara sajiya waghfir lana ya dhal ula fi hadhihi al-ashiyya.
Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wassalatu wassalamu ala almursalin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni sikukuu ya Ghadir Khum, ni siku ambayo tunakumbuka matangazo ya mwisho baada ya kutangazwa siku zote za nyuma juu ya ukhalifa wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Lakini mimi sipendeleagi mara kwa mara kuingia katika tukio lile. Mara nyingi napendelea nianze kidogo kidogo na kuja mpaka nifike katika tukio lile. Sababu gani na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amtangaze Saidina Ali kuwa kiongozi baada yake? Sababu ni hii: Mwenyezi Mungu alituma mitume 124,000 kuja kuwaongoza watu wake. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulillah wa khatamun nabiyyin. Aya hii inasema hakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama baba wa yeyote katika wanaume zenu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwisho wa manabii. Maana ya aya hii, hakuna tena nabii atakayekuja baada ya mtume wetu. Mungu amefuta. Sasa hakuna nabii, tutaishi hivi hivi? Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nabu'atha rasula, sikuwa mwenye kuwaadhibu umma wangu mpaka niwapeleke mjumbe pale. Sasa na ujumbe umekwisha, hakuna tena nabii atakayeendelea.
Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wala hatamki kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha. Sasa Mtume akaacha usia akisema haya: wana wa Israeli walikuwa na mlolongo wa manabii. Nabii huyu akifa anakuja nabii mwingine. Kwa hakika baada yangu mimi hakuna tena unabii, watakaokuweko ni makhalifa. Banu Israila tasusuhumul anbiya kullama halaka an-nabi khalafahu an-nabi wa innahu la nabiyya ba'di wa sayakunu khulafa. Kwa hiyo kulikuwa na kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aache makhalifa. Hadithi hii ni muttafaqu alaihi, ni sahihi, imejaa ndani ya vitabu kimaajabu. Tabini nieleze kidogo. Ukiingia katika Sahih Bukhari juzu ya 4 ukurasa 114 katika kitabu Badiil Khalqi katika babu ma dhukira an bani Israila, hadithi utaikuta. Na hadithi hii utaipata katika Masnad Ahmad bin Hanbali juzu ya 2 ukurasa 297 katika Masnad ya Abi Huraira utaikuta hii. Hadithi hii utaikuta katika Sahihi Muslim Kitabul Imara babul amru bil wafa'i bi bai'ati al khulafa'i al awwal fal awwal. Hadithi hii utaikuta. Hadithi hii utaikuta katika Sunan Ibn Majah juzu ya 2 katika ukurasa wa 959 katika kitabu Jihadi babu alwafa'u bil bai'a utaikuta hii. Hadithi hii kwa kweli iko mashuhuri, sio kwamba ni vitu ambavyo ndio maana nikasema muttafaqu alaihi, vitabu ni vingi tu. Kwa wale wanayekuwa nayo Sunanil Kubra watarejea katika juzu ya 8 ukurasa 144 kitabu Qitali Ahlul Baghi Jimai Abwabu Riati babu la yuslihu imamani fi asri wahidi. Hadithi hiyo hiyo utaikuta. Pia ukiingia katika Masnadi Abi Ya'la juzu ya 11 ukurasa wa 74 hadithi ya 6211 utaikuta. Pia utaipata katika Sahihi Ibn Hibban juzu ya 10 ukurasa 418 katika kitabu Sairi babu Bayatul Aimmat utaikuta hii. Katika ile sehemu ndogo ameandika wama yustahabu lahum bayanu ma yajibu ala almar'i inda bayati umara. Kwa hiyo yote imesema kwamba hakuna unabii baada yangu, yani mtume anakataa hakuna nabii baada yake, watakao kuweko ni makhalifa. Sasa kama atakapokuweko makhalifa na ndio mtume wa mwisho, jukumu la kutangaza mimi nikiondoka khalifa ni fulani limemganda yeye. Leo Eid al-Ghadir, kwa sababu lazima imekuwa kwa Nabii Muhammad sallama atekeleze. Sasa mtume katika kutekeleza, kabla ya kumtaja mtu akaanza kutaja kwanza hali yenyewe ya ukhalifa itakuwaje. Ukiingia katika hadithi iliyokuwa muttafaku alaihi na yenyewe, maanake imepokewa na watu wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, baada yangu mimi watakuja makhalifa 12 wote kwa Makuraishi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Usia huu wa Bwana Mtume amesema makhalifa 12 sio wa kwake, wa ma yantiqu anil hawa. Jamani, apendi mwenyewe kusema asemeje. In huwa illa wahyun yuha, lolote akilisema tambueni limetoka kwa yule aliyeanzisha ardhi na mbingu ya juu. Arrahman ala al-arshi istawa.
صلوا على حبيبنا وحبيب الثقلين محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Tukiingia katika kitabu kiitwacho Masnad Ahmad ibn Hanbali juz ya 5 ukurasa wa 87 katika hadithu Jabir ibn Abdullah, pia na katika hadithi Jabir ibn Samra. Manake wengine wanaandika Abdullah, wengine wanasema Jabir ibn Samra. Katika kitabu hicho anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hija ya mwisho, hijjatul widai, hija ya kuaga Waislamu baibai, Maka hatutokutana tena katika hija, aliwaambia katika maelezo aliyoyaeleza, jamani, mimi nawaondokeeni, watakuja baada yangu makhalifa 12 wote katika Quraish. Hadithi ya Masnad Ahmad ibn Hanbali katika juzu ya 5 kurasa 87, hadithi Jabir ibn Samra kasema hijjatul widai. Kwa hiyo hata ukisema mansukhu haikubali, kwa sababu ndo mtume anaaga. Kwa hiyo hadithi hii ni nasikhi, makhalifa 12 na waachieni. Ndugu Waislamu, mtume akisha kuachia, kwa lugha ya sasa tunasema kajivua gamba. Hiari yako kufata, hiari yako kukataa. La ikraha fi din. Ubainifu ndo huu, kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ndio huu. Na hadithi kama hiyo ukitaka yani ile kujifaidia kutazama ndani ya vitabu, tazama katika Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu nasu taba li Quraishi wa khilafati fi Quraishi, kaeleza umo. Pia utakuja kuipata katika Sunani Abi Daudi juzu ya 2 ukurasa 309 katika Kitabul Mahdi. Pia utakuja kuipata katika Mustadrik ala Sahihaini juzu ya 3 ukurasa 617, hadithi hiyo ya makhalifa 12. Utaipata tena katika Masnad Abi Daudi katika ukurasa 105 Albaraa ibn Azibi radhiyallahu anhu, na katika ukurasa 180 katika mlango wa Jabir ibn Samra utaikuta hiyo hiyo. Pia utaweza kuipata katika kitabu kiitwacho Masnad ibn Ju'udi katika ukurasa wa 360 katika mlango wa Zuhairi ibn Kinana. Hadithi hiyo hiyo utakuja kuipata. Pia utakuja kuipata katika Masnadi Abi Yali juzu ya 13 ukurasa wa 457 katika hadithi 7463. Pia utakuja kuipata katika Sahihi Ibn Hibbani juzu ya 15 ukurasa wa 32, Ahlu Badri wa ghairihim min ulamaihim. Hiyo ndo katika ile Farisi ukitazama utakuja kuyaona. Kwa hiyo au makhalifa 12 wamehusiwa na Bwana Mtume swalla salama, si kitabu kimoja kusema kwamba unaweza kuita dhaifu. Tena katika Hijjatul Widai Mtume ndo anawaaga Waislamu. Jamani, leo tunakumbuka Ghadir Khum ni kwa sababu kwa Mtume ilikuwa ni lazima aache usia huo, la nabiyya ba'di wa sayakunu khulafa. Unabii baada yangu jamani umekwisha, watakaotokea mbele ni makhalifa. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakusimama hapo, akaendelea kutuhimiza sisi Waislamu, hao makhalifa 12 ni lazima tuwatii. Kwa nini imekuwa lazima kuwatii? Ukimuasi khalifa wakati kausiwa na mtume, na mtume atamki lake isipokuwa ametamkishwa na Mwenyezi Mungu, kumuasi khalifa ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaingia katika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa hakika baada yangu mimi zitakuja tofauti nyingi sana. Ni juu yenu kuwafata, ni juu yenu kuifata sunna yangu mimi na sunna wa makhalifa wangu waongofu. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin.
Jamani, fateni sunna yangu mimi Mtume. Hakunyamaza hapo, kakaa kimya, akaendelea kusema wa sunnati lkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna ya makhalifa waongofu wenye kuwaongoza. Hii ni hadithi kwa mujibu wa vitabu ni mutafaku alaihi, imepokewa na wengi pia, sio kwamba ni watu wachache. Kwa yule anayetaka kurejea ataenda kuona Masnad Ahmad ibn Hanbali katika juzu ya kwanza ukurasa 126, Hadithul Urbadhi ibn Sariya. Pia katika Sunani Darimi juzu ya kwanza ukurasa 45, babu itibai sunna. Pia Sunani Ibn Maja juzu ya kwanza ukurasa 16, babu itibai sunani al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyin. Pia utaipata katika Sunani Abi Daudi juzu ya kwanza ukurasa 393 katika kitabu Sunnati babu mandaa ila sunna. Pia utaipata katika Sunani Tirmidhi juzu ya 4 ukurasa 150 abwabul ilmi babu al-akhdhi bisunnati wajtinabil bid'a. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Al-Mustadriku ala Sahihaini katika kitabu al-Alim. Pia utaipata katika Sahihi Ibn Hibban juzu ya kwanza ukurasa 179 babu itisamu bisunna wasfi alfirqati najia. Pia utaipata katika Kanzul Umali juzu ya kwanza ukurasa 173 katika babu thani fil itisamu bilkitabi wa sunna. Kwa hiyo hapo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallama alibainisha, hakutaka kuwaficha. Lazima mpende msipende, maadamu mmejiweka kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwatii makhalifa hawa, tufuate suna yake na suna ya makhalifa waongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwaacha kimya, kwa sababu akisema tu 12 na mimi nitajitokeza na mimi nimo. Salat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuwataja majina au makhalifa ili na mimi nisijiingize humo. Akasema hivi, Jabir alimuuliza Mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, au makhalifa au maimamu baada yako wangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watakuja 12. Wa kwanza Ali ibn Abi Talib salawat. Wa pili Hasan ibn Ali salawat. Wa tatu Husaini Sayyidi Shuhada salawat. Wa nne Ali Zaini al-Abidin, wa tano Muhammad al-Baqir, wa sita Jafari Sadiq, wa saba Musa al-Kadhim, wa nane Ali Ridha, wa tisa Muhammad Taqi, wa 10 Hasan al-Askari, Ali Naqi, wa 11 Hasan al-Askari, wa 12 ndiyo kiongozi wetu tuliokuwa naye salawat. Hadithi hii ukiyatafuta majina ukajione kwa macho yako, usisubiri kuambiwa. Kaangalie kitabu kinaitwa Qisasul Anbiya cha Rawanidi katika ukurasa 366, babu al-ishirun fi ahwali Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi maghazihi, faslu 17 hadithu 407. Kwa hiyo kitazama humo yameelezwa majina. Kama kitabu hicho imetokea bahati mbaya hujakipata, basi rejea kitabu kiitwacho Yanabiul Mawadda katika mlango wa 76 Pia ipo katika mlango wa 94, majina yametajwa. Kutokana na kutokuwepo jina langu mimi, ndio maana nimeshindwa kujisema na mimi nimo. Sio nimechukiwa, hapana, jina langu halipo. Baada ya hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza tena katika ya Nabiul Mawadda mlango wa 77, amesema hivi: ukisikia imamu wa Kiislamu, hao ndiyo makhalifa wangu. Usibabaike, mbona imamu mala khalifa? Pana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Usibabaike kwamba mbona amesema maimamu, wameeleza kabisa wa aimmatil muslimina min ba'di fa innahum khulafai, hao ndio makhalifa wangu. Hadithi hii utaipata katika Nabiul Mawadda mlango wa 77. Pia utakuja kuipata katika kitabu kiitwacho Raudhatul Waidhin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo pia utapata katika kitabu kiitwacho Raudhatul Waidhina katika ukurasa 157 dhikri tazwiji Fatimati Zahara. Kwa hiyo ukifika mlango huo utaupata. Pia utaipata kitabu kingine kinaitwa Kashful Ghumma juzu ya 3 ukurasa 87 dhikri al-Imamu Thamin Abil Hasan Ali ibn Musa Ridha. Kwa hiyo hapo ukifungua katika milango hiyo ukisoma utakuta. Mpaka hapa tunasema Mtume alikuwa na jukumu la ukhalifa na kalitekeleza. Hatuwezi tukasema mtume wetu hajatuambia chochote. Sasa tunaangalia baada ya kutangaza haya, mwanzo wa Uislamu ulikuwaje? Wakati mwanzo mtume anateremshiwa aya akasema, wa andhir ashirataka alaqrabin, onya ndugu zako wa karibu. Jamani, tuna khiari? Hatuna khiari. Hili ni jambo, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi utazikuta katika Kanzul Umali juzu ya 13 ukurasa 124 katika Fadhailu Ali ibn Abi Talib. Pia utaipata katika Tarehe Madinati Demeshki juzu ya 42 ukurasa wa 49, lamma nazalat hadhihi alaya wa andhir ashirataka alaqrabin. Humo utaona wameziandika. Pia unaweza kuipata katika Tarehe Tabari juzu ya 2 ukurasa wa 63, dhikri al-khabar amma kana min amri nabii sallallahu alaihi wasallama inda ibtidai llahi ta'ala dhikruhu. Sehemu hizo utazikuta. Pia utaipata Al-Kamilu fi Tarikhi juzu ya 2 ukurasa wa 63, dhikri amrullahi ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama biidhhari da'watihi. Hapo utakuja kukuta wameeleza wazi ukhalifa umekwenda kwa Saidina Ali toka mwanzo wa Uislamu. Kwa hali hiyo, Mtume kaweka tangazo la wazi, hakuna anayeweza kulazimishwa, ni hiari ya mtu mwenyewe. Mtume katugea uhuru, katuambia tuelewe, ili siku ya Kiyama tusiende kutoa nyudhuru ya aina yoyote. Mtume amesema yoyote atakayekufa hamjui imamu khalifa wa zama zake, kafa kifo cha kijinga. Waman mata walam ya'rifu imama zamanihi mata mitatan jahiliya. Kwa hiyo ni hiari yetu tukatae imamu wa zama zetu tufe kifo cha kijinga. Hadithi hii imeonyeshwa sehemu nyingi sana, wala sio kwamba eti kuna mtu anapendelea au anavutia vutia. Ukiingia katika Masnadi Abi Daudi ukurasa 259 katika faharisi, angalia jina hili Zaidu ibn Aslam an ibn Amru radhiyallahu anhu. Ukiingia hapo utakuta ameeleza. Sahihi Ibn Hibban juzu ya 10 ukurasa 434 katika babu taatul aimma wameeleza pia. Masnad Ahmad ibn Hanbali katika juzu ya 4 ukurasa 96 hadithu Maawiya ibn Abi Sufyani wameeleza hivyo hivyo. Masnad Abi Ya'la juzu ya 13 ukurasa wa 366 hadithi ya 7375 wameeleza. Katika Nabiul Mawadda katika mlango wa 38 hadithi ya 5 wameeleza. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayekufa bila kumjua imamu wa zama zake kafa kifo cha kijinga. Na katika aya Mwenyezi Mungu inayosema yauma nadu kullu unasi biimamihim, siku tutakayoita kila watu na imamu wao. Mtume sala salam alisema yoyote anayekufa hamjui imamu wa zama zake kafa kifo cha kikafiri huyo. Utaipata hadithi hiyo katika Nabiul Mawadda katika mlango wa 100 hadithi ya 16. Kwa hiyo ni mambo ambayo kukumbuka Ghadiri sio tu mwanzo ilianzia pale, toka nyuma huko ndio ikaja katika Ghadir Khum, akamtangaza waziwazi kwa mara ya mwisho. Unajua ile kusisitiza, kaanza kuhusiwa huko, kausiwa kausiwa, mwishoni ndo anasisitiza, anamshika Saidina Ali kwa mkono wa kulia, anasema man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu. Ni kusisitiza ile, aneniona mie kiongozi wake, wali wake, na huyu Ali ni kiongozi wake jamani.
صل على محمد وآل محمد الصلوات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Saidina Ali alihusiwa kwa mapenzi ya Mungu, lakini kuna kimoja nataka niwafahamisheni. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu umtukuza aliyeamini Uislamu na pia umtukuza mwenye elimu daraja kwa daraja. Yarfa Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma ana madinatul ilmi wa aliyu, mimi ndiyo jiji lenyewe la elimu, Ali ni mlango wake. Saluni kabla an tafqiduni, niulizeni kabla sijawaondokea. Ha huna ilman jamma, kwangu kuna elimu ya kila kitu. Wallahi, na hapa kwa Mungu, inni la a'lam ma fi aqwari samawati wal ardi, mimi natambua viliojificha vyote katika pembe za mbinguni huko na hapa ardhini. Mayahudi, alyahudi, mnawajua Mayahudi wamesoma mitume yao. Hata mtume alisema kwamba Bani Israila walikuwa wanafatwa sana na manabii, tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyu khalafahu nabiyu, walikuwa na manabii wengi sana. Elimu nubuwa kwa Mayahudi walikuwa nayo, walimfuata Saidina Ali, wanamwambia wewe ndio unasema ha huna ilman jamma, kwangu kuna elimu ya kila kitu. Sasa tunataka kukuuliza wewe Ali. Wakamwambia wewe, hebu angalia, angalia Ali. Nabii Isa alikuwa na uwezo wenye vipofu kawaponya. Nabii Isa alifufua maiti. Nabii Suleimani enzi yake kilikuja kiti kutoka huko kuja kwake pale. Aya, tueleze na wewe Ali, ni kweli elimu hiyo unayo? Saidina Ali aliwaambia tunayo. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wa aurathna alkitaba, kitabu tukakirithisha. Yule ana elimu mina alkitabi, yani sehemu ya kitabu. Sasa sisi ndo tumerithishwa nini? Kile kitabu chenyewe chote tunacho sie. Uliza ulipendalo we Yahudi. Yahudi akauliza, wa kwanza huyo akaambia, haya niambie wewe, kufuli ya mbingu ipi? Funguo ya mbingu ipi?
Nitajie kaburi lililotembea maiti ndani mwake, lipi hilo? Nitajie viumbe vitano viliishi duniani havinaga mama mzazi kabisa. Nitajie ambaye alionya wenzake, muonyaji sio jini wala sio binadamu, alikuwa ni nani huyo? Si una elimu ya kila kitu, tueleze. Ali. Kisa hichi nakieleza kwa wale vitabu vya Kishia wanavyo, waangalie katika Fadhailul Khamsa fi Sahihi Sita, babu rujui Umar ila Ali ibn Abi Talib. Na kwa wale ambao sio mashia, basi atazame Qisasul Anbiya cha Thalabi katika babu Ashabul Kahfi. Hadithi ndefu ndo hiyo. Allahumma salli ala Muhammad. Akawaambia kufulia mbingu Waislamu, tunaelewa, tumefundishwa na mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Yahudi sikia, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu umejifungia mwenye kufuli zako, na ukisema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah umejifungulia. Innal ladhina kafaru biayatina la nufattahu lahum abwaba samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yarija aljamal fi sammi alkhiyar. Allahumma salli ala Muhammad. Hakika wanayezipinga aya zangu mimi Mwenyezi Mungu simfungulii milango ya mbingu wala peponi haingii mpaka ngamia apenye katika tundu ya sindano ya nguo. Kwa hiyo hiyo ndio kufuli ya mbingu na funguo yake. Ama kaburi lilotembea na maiti ndani mwake ni Nabii Yunus alayhi salam, alimezwa na chewa akatembea naye bahari saba. Ama ambaye waliishi duniani hapa hawana baba mzazi wala mama mzazi, yani hajakaa katika mfuko wa uzazi wa mwanamke kwamba alikuwa ujauzito baadaye akajifungua akazuka yeye. Wa kwanza Adamu alayhi salam, hakukaa ndani ya mfuko wa uzazi. Wa pili ngamia wa Nabii Saleh alayhi salam, hakukaa katika mfuko wa uzazi. Mtu akikwambia alikaa katika mfuko wa uzazi sio kweli. Watatu Hawa mke wa Adamu hakukaa katika mfuko wa uzazi, anaye baba tu. Wa nne kondoo Nabii Ibrahimu alishushwa juu ya mlima, badala ya kuchinjwa Ismaili achinjwe kondoo yule, hakukaa katika mfuko wa uzazi. Watano Nabii Musa alayhi salamu alitumba fimbo tu, buu, likazuka lijoka hilo linatembea hilo nyoka, ilikuwa ni fimbo, hakutoka katika mfuko wa uzazi. Hivyo ndivyo vitu vitano ambavyo vimeishi duniani havikutoka katika mfuko wa uzazi. Ama ambaye alionya mwenzake sio jini si binadamu, ni sisimizi. Waqalati namlatu, sisimizi wa kike yule ndo akasema, enye tusisimizi wenzangu, tuingieni tushimoni mwetu, atakuja Selemani na jeshi lake atatusagasaga wala hajui. Salawat. Inshallah siku nyingine nikipata muda nitaongea, maanake kuna wengine wanaendelea, siwezi nikaendelea zaidi, naishia hapo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya.